Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 38. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, tuendelee kuelimishana kuhusu vipi tunaweza kujijenga katika jamii. Na leo mada ambayo nazungumzia ni mada ya kujiamini, wewe mwenyewe kujitilia thamani, ama tukifasiri tunasema self belief. Huku kujiamini kuna umuhimu gani? Ewe mwanajamii, kuna baadhi yetu katika jamii ambao wako na upungufu wa kujiamini wao wenyewe. Na kama tunavyosema kwamba mtu pale atakapokuwa amejiamini, yani ameamini maamuzi yake na maadili yake na utendakazi wake na elimu yake na yale ambayo yeye ameyatuma katika maisha yake, kuamini kwamba mimi niko na uwezo fulani, na uwezo, ninapozungumzia uwezo simaanishi uwezo wa kifedha peke yake, vipawa fulani ambavyo Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa hivyo huku kujiamini ni mfumo muhimu sana wa maisha na maamuzi ya binadamu. Kila siku ukiamka asubuhi mpaka pale utakapokuwa unalala usiku, huwa kuna maamuzi mingi ambao unafanya. Maamuzi ya kifedha, maamuzi ya kuingiliana na wenzako na kadhalika. Kwa hivyo mtu ambaye hajiamini kawaida huwa hata vile vipaji alivyonavyo ambavyo amepewa na Mwenyezi Mungu, ama zile abilities tunazosema, huwa mara nyingi haziamini. Pengine ako na uwezo wa kuongea mbele za watu, ako na uwezo, ako na akili ya biashara, ama ako na uwezo wote, ama kipaji chochote ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, huwa yeye yule mtu haamini kuwa kile kipaji ako nacho. Kwa hivyo kile kipaji huwa hakikuzi kwa sababu yeye mwenyewe hajiamini. Kwa hivyo yeye anaishi akibebwa na zile dhoruba na mawimbi ya kimaisha, akimpeleka hivi sawa, akimpeleka vile sawa, hajisimamilii na kujiendeleza na kujikita. Kwa hivyo mtu namna hii ambaye hajiamini huwa hajui thamani yake. Mtu ambaye hajiamini mara nyingi ni mtu ambaye ni vigumu sana kufungukiwa na mambo yoyote katika kazi, katika biashara, katika mahusiano, katika jamii. Mtu ambaye anajiamini kwa upande ule mwingine ni mtu ambaye akiwa ametaka kutekeleza jambo, basi analitekeleza kwa ukamilifu, anajisukuma na anajikweza. Kabla ya watu kumkweza, kabla ya watu kumtambua, yeye mwenyewe ashajitambua kwamba mimi ninaweza kutekeleza haya malengo yangu ya kimaisha. Hakuna mtu ambaye amezaliwa na hichi kipaji cha kujiamini. Hichi ni kitu ambacho mtu anajikuza mwenyewe. Hakuna mtu ambaye akizaliwa tu huwa basi ashajiamini yeye ako na uwezo. Ni kitu ambacho kina mambo mingi ambayo yanachangia katika maisha yetu. Nafikiri katika zile series za nyuma nilikuwa nimeelezea kuhusu environment, na ni nyingine ni mambo ambayo umezaliwa nayo, tabia ambazo umezaliwa nazo, ambazo zinachangia hapa na pale. Lakini kuna wale ambao hawajiamini kabisa, na kuna wale ambao walikuwa wakijiamini, halafu kuna matokeo fulani fulani yametokea katika maisha yao, basi wamerudi nyuma katika kule kujiamini kwao. Kwa hivyo huwa wanaishi bila ya malengo, wanapigwa pigwa na dhoruba na mitihani, na hawawezi kujisimamilia na hawawezi kujisukuma mbele. Mara nyingi Watu huwa hawajiamini. Nitatoa tu mifano kidogo kwa sababu fulani fulani. Na sababu ya kwanza ni wale ambao watu pengine wamekuwa katika majumba ambayo kulikuwa hakuna furaha, tunaziita unhappy homes. Watu ambao katika utoto wao wamekuza kwamba wao hawana thamani. Mara nyingine katika yale malezi ya mtoto, pale mtoto atakapokuwa amelelewa katika nyumba ya mazingara, ima na mzazi ama na mtu ambaye amemlea, pengine ni jamaa amemlea katika yule mtoto, basi amekuza ile hofu na yule mtoto tangu afungue macho huwa hajiamini kwa sababu yale mazingara ambayo amekuzwa nayo yamevunja ule uwezo wake wa kujiamini. Halafu kitu cha pili ambacho chamfanya mtu asijiamini ni marafiki, wale watu ambao uko karibu nao, wale watu ambao unajizungusha nao, wale watu ambao unaamiliana nao. Ikiwa wewe utakuwa watu ambao umejizungusha nao ama marafiki zako ni watu ambao wanakuvunja nguvu, hawakupatii msukumo katika mawazo yako ama katika jambo lako lolote, basi wewe utabaki kule kule nyuma. Mara nyingi sisi tunapenda kuwa na marafiki, lakini tuwe waangalifu marafiki aina gani ambao tunawapa karibu nao, kwa sababu marafiki mara nyingi sana ambao kawaida hawakupi msukumo. Ikiwa kama kwa mfano marafiki zako ni watu wa kutafuna marungi, basi itakuwa wewe fikira zako ni za hapo hapo. Lakini ikiwa utapata marafiki ambao ni watendakazi, ni wafanyabiashara, ni watu ambao ni watu wa kujisukuma, basi na wewe kuwa utakuwa kama wao, itakuwa ni rahisi. Kwa hivyo marafiki wanachangia kutojiamini. Halafu kuna jambo la tatu ni matukio ambayo yametokea katika maisha yetu ambayo yametusukasuka. Tunaziita physical and emotional abuse. Kama tuseme kwa mfano katika ndoa umepata mume anayekupiga sana, ama pengine umepata accident, ama umepata maradhi ya wasiwasi ama depression. Mara nyingine sana hizi dhoruba kubwa ambazo zinapiga mtu katika maisha, pengine umeondokewa na wazazi wakati bado uko mdogo na hukupata watu wa kukulekeza, basi mara nyingine hii pia inafanya yule mtoto pale tangu ako mdogo huwa hajiamini. Halafu kitu kingine ni pale ambapo tutakuwa tunafanya maamuzi sio ama maamuzi mabaya ama tunaziita bad decisions zamani. Sasa pengine ulifanya makosa mahali pamoja, basi lile kosa moja huwa hulirakibishi, inakudidimiza kwa kosa la pili na kosa la tatu na kosa la nne na kadhalika. Kama kwa mfano pengine umeenda safari kutafuta ajira na umepata ajira, alafu umerudi nyumbani baada ya miaka, umekuja nyumbani pengine unataka kuanzisha maisha mapya hapa nyumbani, halafu mambo yasiwe sawa. Kwa hivyo kwa sababu mambo hayako sawa, basi zile juhudi zako zote, yale matumo yako yote uliofanya, unaanza kurudi nyuma, badala ya kurudi kwenda mbele, wewe unarudi nyuma, kwa sababu ulirudi zako nyumbani kabla ya kupata kazi ya kisawasawa. Basi sasa yale maisha yako yanabadilika kabisa, huwezi kuchukua muda ukatathmini ukajirekebisha. Kwa hivyo mara nyingine maamuzi, pengine uliolewa na mtu ambaye pengine alikutesa katika ile ndoa, basi ukaamua uachane na ule bibi ama uachane na ule bwana, basi huo uamuzi huo iwe utaathiri msururu wa maisha yako yote, ambapo uko na nafasi ya kuanza maisha yako upya. Kwa hivyo mara nyingine hii pia inafanya mtu kutojiamini. Halafu kuna mawazo, kuna baadhi yetu sisi mawazo yetu ni mawazo tunasema negative thought patterns. Mawazo yetu huwa si mawazo wa kujenga.
Mawazo yetu humu ndani ya fikra zako, ndani ya akili yako, wewe kila saa unawaza huwezi, unawaza haiwezekani, unawaza utaanguka, unawaza utafilisika, unawaza utafeli. Unaenda interview ya kazi, lakini kabla hujaingia wewe ushawaza kwamba hutopata nafasi. Kwa hivyo hii inaturudisha nyuma katika kujiamini kwetu. Sababu ni nyingi, nimeeleza tu mbili tatu. Hasa utajenga vipi huku kujiamini? Pale utakapokuwa unajua wataka nini. Wajua, mara nyingi sana, nafikiri hii nimeizungumzia mara kadhaa, ni kwamba baadhi yetu sisi tunaishi bila ya malengo. Tuamka asubuhi, twalala jioni, unatuingilia mwezi huu na mwezi ule, lakini hatujui haswa malengo gani tunataka katika maisha yetu. So ikiwa wewe huna malengo ya maisha, ni vigumu kwako kujithamini. Sasa ni muhimu ewe mwanajamii usijishuku. Hakuna mtu ambaye anaanza juu, kila mtu anaanza chini. Unajisukuma katika malengo yako. Kila mmoja na malengo tofauti tofauti. Kuna malengo ya kibiashara, kuna malengo ya kijamii, kuna malengo ya kimasomo. Kwa hivyo ukiwa na malengo, basi kule kujiamini kwako unakukuza. Halafu ile kitu cha pili ni kwamba tunaita affirmation. Pale ambapo utakuwa wewe kila saa unajiambia wewe mwenyewe, binafsi yako unajiambia kwamba mimi naweza. Mimi naweza. Sahi mimi ni mfanyikazi katika, tuseme kwa mfano, katika hii kampuni, lakini siku moja mimi nitakuwa mkubwa katika hii kampuni. Wewe mwenyewe unajisukuma kwamba mimi hakuna tofauti baina mimi na yule mkubwa wangu kazini. Tofauti ni kwamba yeye ako na experience, mimi sina. Mimi nitatafuta experience na mimi nitakuwa kama yeye. Kama mwalimu, mimi ni mwalimu, lakini siku moja nitajisukuma, ninajiamini kwamba mimi naweza pia kuwa principal ama kuwa head teacher na kadhalika. Kwa hivyo kama head teacher, mimi pia ninajiamini siku moja na mimi pia naweza kuwa county director. Kwa hivyo ni kule kujiamini. Si kwamba hivi vyeo ni watu fulani tu, ama madaraka ni watu fulani tu, ama ufanisi ni watu fulani tu, ama kufungukiwa ni kwa watu fulani, la. Kwa hivyo wale waliofungukiwa, wale walio na madaraka, wale ambao wako na nyadhifa za juu katika jamii ni watu walianza nyuma. Hakuna mtu amezaliwa ako ni principal wa shule ama ni CEO wa kampuni. Walianza mahali wakajisukuma, wakajisukuma zaidi. Halafu kitu kingine ni lazima pale utakapokuwa umepatikana na mitihani, pale utakapokuwa umepatikana na mitihani, usisaki pale mahali, uinuke, ujikukute na ujisukume. Mara nyingi sisi tuko na hofu, jambo ukiwa umefanya alafu lile jambo lisifunguke, basi huwa na hofu ya kuendeleza kufanya yale majambo. Kwa hivyo pale itakapokuwa lile jambo lako pengine umelifanya alafu lianguke, ni biashara umefilisika, ni kusoma umefeli, haswa katika wanafunzi, utaona mtu pengine ako na kipawa ama mzazi atakwambia mtoto wangu yuko bright, lakini wakati wa mtihani hakufanya vizuri kwa sababu alikuwa ni mgonjwa na ni mtihani wa mwisho. Ukimwambia mtoto we bado ni mdogo, kwa nini huripiti upate nafasi nyingine ya kufanya tena ule mtihani ili upate grade nzuri, mtu anakataa. Mtu amefungua biashara imefilisika kwa sababu moja ama nyingine, basi amekata tamaa, hana haja tena kufanya biashara. Mtu ameoa mke, pengine ule mke alikuwa si mke mzuri, ama mume si mume mzuri, amemtesa, basi anakuambia mimi sina haja tena kuoa. Kwa hivyo hizi changamoto, huwezi kuishi katika hii dunia bila ya kuonjwa. Lazima kutatokea na mambo ambayo hayatakuwa kama vile ulivyopanga. Kwa hivyo ukiwa unataka kukuza huku kujithamini kwako, yale mambo ambayo mitihani ambayo yatakupitikia, unakaa, unatathmini, unarekebisha, unaunda pale ambapo wahisi kunafaa kuundwa, na unaendelea. Na unakuza sasa ile thamani yako. Halafu kuna kitu ambacho tunaita inner critic. Inner critic ni wewe mwenyewe, mara nyingine hasidi, mimi hupenda kusema hasidi ya nafsi yako mara nyingine huwa ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajivunda nguvu. Wewe mwenyewe unajiambia kwamba haiwezekani. Wewe mwenyewe unasema siwezi, Wewe mwenyewe unajivunja vunja ile nguvu ya kufanya jambo lolote. Kwa hivyo lazima kama unataka kukuza hichi kipaji cha kujithamini na kuweza kuafiki yale malengo yako, malengo ambayo yanaonekana ni makubwa sana, lakini inawezekana wewe kuyafikia ikiwa wewe mwenyewe utakuwa ukijisukuma. Binadamu kawaida huwa anazungumza na nafsi yake. Mara nyingine baadhi yetu huwa tunazungumza na nafsi zetu kwa nguvu, na wengine huwa tunasema tunapika na kupakua ndani ya akili. So wewe uwe kila saa unajishajihisha, kila saa unajisukuma, kila saa unajipa moyo wewe mwenyewe, basi pale kule kujiamini kwako utakuwa umekukuza. Halafu uwe tayari kushinda, kwamba wewe unaweza yale mambo ambayo unataka kuafikia, yale malengo yako ambayo unataka kuyafikia, we na picha na taswira katika akili yako kwamba mimi pale nitafika na kwamba niko tayari kufika pale. Basi pale kule kujithamini kwako kutakuwa na utazidi kujisukuma, na pale hata pale utakapokuwa umepata zile changamoto unajikukuta na unaweza kujisukuma na unaweza kuafiki yale malengo yako. Halafu jaribu pia kujisuhubisha na watu wazuri, watu ambao wanakujenga, si watu ambao wanakuvunda. Mara nyingine sisi huwa tunajivunda kwa sababu ya wale watu ambao tuko karibu na wao. So tujaribu mara zote, ewe mwanajamii, ikiwa unaona ile grupu ambao unaandamana nayo ni grupu ya watu ambayo hawana maendeleo, basi jaribu kujikurubisha na watu ambao wana maendeleo, watu ambao watakuongezea faida katika kujiendeleza kwako kimaisha. Halafu wewe pia jiangalie, jithamini, jiangalie, jikuze, ujipeleke mbele. Kwani ikiwa wewe utafanikiwa, basi kule kujithamini kwako kile kiwango kitazidi, na kile kiwango kikizidi cha kujithamini, utazidi kufanikiwa na utazidi kwenda mbele, kwa sababu itakuwa umepata ile confidence ya kujisukuma na kujisukuma zaidi. Kwa hivyo maisha, ewe mwanajamii, tumepewa na Mwenyezi Mungu ni maisha moja tu. Ukisha ishi unaishi, alafu unakufa unaondoka. Kwa hivyo usijipotezee muda. Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi kuishi katika huu ulimwengu. Kwa hiyo usijipotezee muda kwa kujirudisha nyuma wewe mwenyewe na kutaka kuwa mtu mwingine. Wewe ni wewe tu, usijipotezee muda ya kuwa wewe. Wewe kumbuka ni wewe, usijipotezee muda ya kuwa mtu mwingine. Ikiwa wewe umezaliwa ni Amina, basi usijipotezee muda ya kuishi kama Fatma. Amina, ishi kama Amina, ujiendeleze kama Amina. Abdallah, ishi kama Abdallah, ujiendeleze kama Abdallah. Sio wewe Abdallah waishi kama Ali, haitawezekana. Kila mmoja ako na uwezo. Ikiwa nitakurudisha katika masomo ya biology tulipokuwa katika shule, mwalimu alipokuwa akituelezea vipi binadamu anaanza kuundwa katika uzazi, kizazi cha mama, ni kwamba pale lile tone la manii, maanake hii tunaita hii nini, hii mambo ya kuzaa kwa mtoto. Mtoto anaanza na siku ya kwanza pale baba atapokuwa amekutana na mama, halafu baba akaweka tone la manii katika nyumba ya uzazi ya mama, na mama naye pia ametoa yai. Lile tone la manii kwa elimu tuliopewa ya biology, lile tone la manii huwa liko na sperms nyingi sana, sperms milioni kwa mamilioni ya sperms katika lile tone moja la manii ambalo baba ameliweka katika nyumba ya uzazi ya mama. Mama huwa ametoa yai moja tu. Kwa hivyo lile tone moja la manii ambalo liko na sperms mamilioni, zile sperms huwa zinakimbia, kila sperm inakimbia ambayo iko katika lile tone la manii kwenda kufanya nini? Kufertilize lile yai moja. Sijui kufertilize nisema vipi kwa Kiswahili, lakini nafikiri unanielewa. Linaenda kufertilize lile yai moja. Kwa hivyo katika zile sperms mamilioni, ni sperm moja peke yake ambayo ina fertilize lile yai moja. Maanake mama ametoa yai moja, baba ametoa mamilioni ya sperms katika ile semeni yake ya tone moja. Kwa hivyo katika zile milioni ya sperms ambazo zimeenda kufertilize lile yai moja, Ni ile sperm moja pamoja na lile yai moja ndio likatangamana, ndio baadaye ikawa ni kipande cha nyama kikakua mpaka ikawa ni mtoto mpaka ukazaliwa. Na ule mtoto uliozaliwa ni wewe. Kwa hivyo wewe umezaliwa ni mshindi, ulishinda katika, bado uko kitone, ukashinda zile sperm zote wewe, na ndo ukaweza kwenda pale ukafertilize lile yai, ndo kukatangamana kikawa kile kipande cha nyama. Kwa hivyo kila binadamu aliyoko katika huu ulimwengu, tunasema kwa kizungu you are born a winner. Kwa hivyo hakuna mtu kuhisi kwamba afaaye ni mtu fulani, kufanikiwa na kunyokewa na kwenda mbele ni mtu fulani. La, mtu yoyote ako na uwezo. We were all born winners. Sote tumezaliwa ni washindi. Kwa hivyo ewe mwanajamii, wacha kujishukisha thamani. Jiamini, weka malengo yako ya kimaisha, ujiendeleze, ujisukume, ujipeleke mbele. Wacha kujirudisha nyuma. Shukran sana ewe mwanajamii kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.